Iwa mwendo wa adhuhuri, shambulizi la kwanza lilitokea eneo la Bodhei karibu na mpaka wa Garissa na Lamu, ambapo maafisa wanane kutoka kikosi maalum walipoteza maisha yao. Inasemekana mauti yaliwakumba baada ya gari lao kukanyaga kilipuzi na wakafariki papo hapo. Kwa mujibu wa maafisa waliozungumza na NTV, mlipuko huo ulikuwa mkubwa kiasi kwamba miili ya waathiriwa haingetambulika mara moja. Kulingana na picha hii, gari walimokuwa wakisafiria kushika doria maeneo hayo pia liliharibika vibaya. Maafisa kutoka kitengo maalum cha jeshi walifika eneo hilo na kushika hatamu, huku uchunguzi na operesheni kali ukianzishwa kuwasaka magaidi wanaoaminika kujificha eneo hilo. Hayo yakijiri, shambulizi lingine lilifanyika eneo la Sankuri karibu na Mararani, kaunti ya Lamu. Inasemekana maafisa watatu waliaga dunia hapo baada ya gari lao kufyatuliwa bomu aina ya RPG. Kuna manusura waliojeruhiwa na inaaminika mashambulizi hayo yametekelezwa na magaidi wa Al-Shabaab. Operesheni kali ya kuandama magaidi hao imekuwa ikiendelea na idara ya usalama inapiga doria kali huku ikitegemea ujasusi mkali kwa saka wahusika, hasa katika msitu wa Boni ambamo inaaminika wamekuwa wakijificha na kupanga utekelezaji wa mashambulizi hayo. Kevin Mutai, NTV katika kaunti ya Mombasa.